Maisha ya Haji Manara na wake zake wawili yameonyesha kuwafurahisha watu wengi, japo kuna wale ambao wanahisi tofauti. Kwa sasa unaona jinsi ambavyo wamekuwa akienda nao kila sehemu, na hata katika safari yake ya huko Qatar alikuwa pamoja nao. Sasa miongoni mwa watu ambao wametoa maoni yao na amekwenda tofauti kidogo na kile ambacho wengi wanaamini ni Mzee Yusuf ambaye amezungumza na Dizzim Online, na haya ndiyo ambayo alisema kuhusiana na maisha ya Haji Manara pamoja na wake zake wawili.
Ile ni showing off. Ni show tu, pale pana unafiki kwa sababu wanawake wawili hawakai pamoja. Kwanza hainogi, unajua wakiwenza wakipatana hainogi. Kwanza Manara hana experience kama mimi.
Kwa pale mapenzi unaona
Tusubiri tu, lakini joto lipo pale.
tusubiri kwa maana gani Mzee Yusuf?
Labda washindane na hii kauli yangu baadaye. Sema ngoja tutaonesha. Lakini joto litawaka, moto utawaka tu. Subiri tu, tupo hapa. Na Haji mtoto wa mjini, alafu Kariakoo. Hakuna wake wenza marafiki. Hamna dunia nzima.
Hiyo ndo kauli ya Mzee Yusuf kuhusiana na Haji Manara na wake zake. Sasa Haji amecomment hapa katika page ya Juma Lokole ambaye alirepost hii interview Dizzim Online, na akasema tujikite kurejesha uhai wa taarab kama zamani. Maisha ya watu tuachane nayo. Ni heri ya unafiki huo kuliko ule wa kumfanyia ahadi Mungu na kujitia milemba kama nabii kisha kurudi ulipokuwa. Ishini maisha yenu mabibi na mabwana, kuku nyie. Kwa unaona hili hapo ndo jibu lake Haji Manara kwenda kwa Mzee Yusuf. Hebu nikuulize, unahisi maisha ya Haji na wake zake wewe unayaonaje? Na unakubaliana na kile alichokisema Mzee Yusuf? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.